Kigogo kama kawaida yake hajawahi kuwa na jema na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani ukiangalia kwenye mtandao wake wa Instagram, posti zake zote zimekuwa ni za kumkandamiza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hajawahi kumpongeza licha kwamba tunafahamu kabisa hakuna binadamu aliyekamilika, lakini still tunaamini Rais Samia ana mazuri yake na yale ambayo ameweza kuyafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa Kigogo bwana, baada ya kuvujisha picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Paul Makonda ambaye ni RC kutokea jiji la Arusha, na huku katika mtandao wake wa Instagram Kigogo ambaye mpaka hivi leo tunavyozungumza hajafahamika ni nani ama ni mtu gani, ila cha ajabu cha kusikitisha amekuwa na information za ndani kabisa za viongozi. Hii inaonekana kabisa kwamba ni changamoto ambayo mpaka hivi leo haijaweza kugundulika, licha ya Tanzania kuweza kumiliki ma IT na watu tofauti tofauti ambao wamekuwa na utaalamu zaidi na mitandao ya kijamii, lakini bado imekuwa ni vigumu kuweza kumkamata na kuweza kumnasa Kigogo ambaye amekuwa akifichua siri za viongozi na akifichua hata baadhi ya picha ambazo zilikuwa zimeweza kujificha, ambazo tunafahamu kabisa picha kama hii ambayo inamuonyesha Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Paul Makonda Baba Kegan, yani imeonekana kabisa kwamba ni picha ambazo kwa mtu wa kawaida hawezi akaziona na hawezi akawa nazo. Lakini cha ajabu Kigogo mwamba mpaka hivi leo hajawahi kujulikana, hajawahi kuonekana hata sura yake. Watu wamekuwa wakihisi tu na kuweza kudadisi labda pengine ni mtu wa karibu na viongozi wa serikali, lakini bado hawana uhakika. Na yote kwa yote ni kwamba aliweza kuandika ujumbe mrefu sana, na huku akiweza kuzungumzia harakati ambazo zimekuwa zikiendelea sasa hivi baada ya mchungaji Josephat Gwajima pia kuweza kuzungumzia harakati za utekaji, basi mwamba Kigogo amekuwa akipigilia msumari na akiendelea kukandamiza papo hapo, baada ya kuona kabisa kwamba Josephat Gwajima huenda akawa anafaa katika kile alichoweza kukizungumza. Nafikiri nisikuchoshe sana, ila tunatamani sana ifike mahala kabisa kwamba kwa Tanzania mtu kama Kigogo basi aje afahamike huyu mwamba ni nani, kwa sababu miaka inazidi kwenda, akaunti inazidi kuendeshwa, yani mpaka tunajiuliza, je, Kigogo amefariki ama inakuwaje mpaka mwamba huyu miaka na miaka inazidi kusonga, yani tokea enzi na enzi, lakini mwamba huyu amekuwa akifichua madudu ya viongozi wa serikali, amekuwa akifichua hata baadhi ya picha na vitu ambavyo pengine kwa watu wa kawaida hawakupaswa kuviona wala kuwa navyo. E bwana, cha msingi tukutane kwenye comment.